Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 3 2019, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipamba na habari kubwa inayosema Yanga wamkatalia Mkuchika, na habari nyingine nasema Man United yamchukua Solskjaer jumla. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yatua Mwanza kijasusi. Zahera asema iwe mvua liwe jua, Alliance lazima wakae. Na habari nyingine nasema Simba yapania kisasi kwa Mbao FC, habari kamili katika ukurasa wa 19. Azam FC Kagera Sugar kitaeleweka leo Kaitaba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer rasmi Man United, habari kamili katika ukurasa wa 18. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema changia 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 Yanga yafikisha milioni 60. Na Matola asema nawapongeza wachezaji wangu. Habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti Boys yatua Kigali kushiriki michuano maalum. Na uwanja wa Jamhuri Morogoro ni shida, habari kamili katika ukurasa wa 20. Azam FC kuoneshana kazi na Kagera Sugar, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Mrembo Linya mtaka Diamond aache ushamba, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Pan Africa yaomba msaada kwa RC Makonda. Gazeti Bingwa lenye likipambwa na habari kubwa inasema Simba yageuka mtaji DRC. Osemsi meno nje akusanya wanajeshi wake na kukimbia jiji la Makonda. Osemsi asema ni onzima msintanie. Na habari nyingine nasema mazoezi Simba birthday kasoro keki tu. Na habari nyingine nasema Yanga uhakika Mwanza. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inasema mnasemaje? Solskjaer wapiga vijembe wote waliomkosoa. Asaini miaka 3 Man United. Na habari nyingine nasema Man City yatuma ofa Swansea City. Courtois amvuta Hazard Madrid. Na habari nyingine nasema Leverkusen waikazia Bayern Munich kwa kinda. Madrid derby kupigwa Marekani. Na hiyo ni habari katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la Bingwa. Na shaka mashakani Arsenal. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti ni kipambo na habari kubwa inasema Yanga sasa kazi ipo. Magoli yafichua usajili Simba. Hapa yupo Tuyisenge, yupo Lazarus Kambole na Chirwa. Na mwingine hapa ni Ibrahim Ajibu, ikiwa ni picha kubwa kabisa ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ole rasmi kapewa jumla Man United, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Feitoto aharibu atetewa, habari kamili katika ukurasa wa 2. Habari nyingine nasema Zahera atuliza ishu kwa Ajibu. Kesho FA ni Alliance versus Yanga saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dimpoz asema ndoa huyu ndio saizi yangu. Yupi huyo? Basi nunua gazeti lako ili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, na gazeti hili katika ukurasa wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema kimenuka, Sanchez aivuruga United kwa Dige. Na tetesa masaa juu katika ukurasa wa 7, tupeni Marcus Rashford tuwape Philippe Coutinho. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema Mbelgiji asema naweka rekodi Simba, kisa wa Kongo Simba waivaa TFF. Na habari nyingine nasema Boko Kagere waandaliwa kampeni maalum. Yanga yapata mbadala wa Gadiel Michael Faster. Na habari nyingine nasema mabosi wapya Yanga wana kasi ya ajabu, wafunguka mikakati ya kuimaliza Simba. Na habari nyingine nasema bodi ya ligi yaivimbia Arusha United. Waliguna asaidi miaka 3 Old Trafford. Hilo ni gazeti la Championi Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 3 2019 likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kabla ya kuondoka, tutazame hii katuni ya Mwagito anaonekana hapa akiwa na bia mdomoni. Lakini wakati huo huo ni refari akiwa ameshikilia kipenga mkononi, anasema kazi na dawa. Basi Mwagito ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 3 2019, Mwagito ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.